Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, Watanzania walivyo wanafiki jamani. Mimi naweza nikasema ni wanafiki kwa sababu hiki ambacho wamekifanya hapa ni unafiki, au sio? Baada ya kuona kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye sasa hivi anapendwa sana na familia yake, na familia ya Diamond Platnumz, Tanasha Donna Oketch ndo anayetakwa aolewe na Diamond Platnumz, na of course comment kama hizo zimekuwa ni nyingi na watu wakawa wanamcheka sana Zuchu. Wanasema bwana Zuchu, tulikuwa tunakwambia king'ang'anizi leo kiko wapi na nini unajua zile. Sasa wakaona haitoshi kucomment kwa Mama Dangote na kwenye peji za udaku, wakaona haitoshi kabisa, wakabidi wamfate Zuchu kwenye akaunti yake Instagram, ambapo alikuwa ameposti post yake ya mwisho ni ya jana usiku, na akasema kwamba kweli mabaya mabaya sikosi, najua mazuri yangu mtayasema nikifa. Kweli mabaya sikosi, najua mazuri yangu mtayasema nikifa. So huu ni ujumbe ambao aliweza kuposti na aliweza kuandika baada ya kuwa ameposti video zake na nini. Na hapa bwana, comment za watu ndo wakaja sasa kuanza kumwambia kwamba hivi jamani, umeona kile kitu ambacho Mama Dangote amekifanya huko Zuchu, au uko zako kimya na mambo yako? Kama huyu hapa anasema kwamba Zuchu, amka uende kwa mama mko wako, tafadhali kuna jambo kule, toba mtume. Huyu akaja akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba mother in law kampiga tukio la kwanza, tukio takatifu. Sasa aendelee kung'ang'ania aone aibu itakayofuata. Alijua kujimaliza kwamba yeye ni Mzanzibari, anajua sana mapenzi. Mwisho wa siku anapigwa na kitu kizito kichwani. Hizo jamani ni comment ambazo watu wamemfuata kwa Zuchu mwenyewe kwenye peji yake. Yakaja akasema kwamba sio ya kucheka jamani, hii ni huzuni kubwa kwa kweli, naogopa asije akavunja vunja vitu tena kwa mara nyingine. Yakaja akasema ni huzuni kwa kweli, mother in law kampiga tukio takatifu. Kasa kwamba sasa huyo mother in law anaishi karibu na Yesu, tutabaki kumpenda Zuchu milele. Kwa sababu kwamba kuna mtu alimkataza nyinyi kumpenda Zuchu. Yakaja akasema kwamba he, duniani kuna mambo jamani. Kwa sababu kwamba ukitoka kidogo tu Insta ukirudi unakuta kuna breaking news, dunia ina mwendo kasi. Yakaja akasema kuna nini jamani, mbona mnatushtua hivyo? Kwa sababu kwamba nenda kwa mama yake Rui ambaye ni mama yake Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba yani nyie bwana ni wagombanishe sana, amefika hadi kwenye peji ya Zuchu. Kwa sababu kwamba mother in law amemwunfollow mtu. Kwa sababu kwamba what, mother in law ana visa jamani, kashaanza vituko vyake. Yakaja akasema nimegundua Zuchu, ningekuwa Zuchu mimi ningelitoka Wasafi. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba alafu kuna Falet anasema mdogo wangu Zuchu ni mbaya. Anasema kuna watu kama wajinga vile. Yakaja akasema wivu tu unawatafuna, ila kiukweli Zuchu ni mzuri. Kwa sababu kwamba mie ndo hata nashindwa kuelewa ubaya wake uko wapi. Labda wao wamejiumba ndio maana wanajua kukosoa wengine. Yakaja akasema kwamba Zuchu tunakusapoti, tutakusapoti kwa nguvu zetu zote mpaka tuishiwe nguvu. Wewe ni wetu na utazidi kuwa wetu. Anasema wanaume waonekane hovyo, mpaka wanaume waonekane hovyo. Yakaja akasema kwamba thank you jamani, endeleeni kumsapoti Zuchu, nawapenda sana mashabiki zake. Yakaja akasema kwamba sasa mbona umefuta clip ya Diamond Platnumz akiimba Honey? Tanasha Donna Oketch kakupanikisha ujio wake ndani ya Tanzania. Yakaja akasema kwamba Allah kuongoze katika njia iliyonyoka, amen. Hizo hila za kuunga nywele, kuweka kucha, kope, mitihani mbalimbali. Anasema kwamba kuacha mwili wako wazi kwa sababu ya starehe chache za duniani. Allah kuongoze, Akutanabahishe. Hizo ni baadhi ya starehe chache za dunia. Usisahau kuwa kuna maisha baada ya kufa. So huyu hapa anaona anamkumbusha Zuchu kwamba bwana, kuwa anajistiri ni kitu kizuri. Kwa sababu kwamba mimi Zuchu nakupenda sana, hata kama ni mbaya nakupenda hivyo hivyo. Huyu dada sio mbaya kabisa, sema amezoea watu wanaojichubua mikorogo kama yote. Anasema kwamba mwacheni Zuchu wetu. Yakaja akasema kwamba Zuchu, nenda kwa mama mkwe, kuna jambo lako. Kwa sababu kwamba mazuri yetu huwa wanayasema tukifa, wala hawatustui walimwengu, ndo huruka yao. Anasema keep shining my baby, no matter what. Anasema kwamba siku zote utaendelea kuwa katika moyo wangu, ulipo nipo mpaka pumzi yangu ya mwisho na hapa. Yakaja akasema punguza ufukunyuku wewe, wenda Allah atakupa hitaji la maisha yako. Ukweli Zuchu wa kwanza sio wa sasa, yaani sasa ni aibu kutazama ngoma zako ukiwa na wazazi wako, ila nakuombea kwa Allah kupe ukumbusho, ujitambue kuwa wewe ni nani na upo katika dunia kwa sababu upo duniani kwa sababu gani. Huenda atakusamehe na kutusamehe sote tulipo kosea inshallah. Do wanasema Zuchu wa leo sio Zuchu wa jana. Huyu akaja akasema mashallah, Zuchu umependeza, kwa sababu kwamba unaji makeup ili wakigoma wajue ndo ulivyo. Yakaja akasema Queen Tanzania. So yeah, hizo ni baadhi ya comment za watu, baadhi wanamsifia, lakini baadhi ndo hivyo wamekuja na kuanza kumwambia Zuchu, nenda kwa mama mkwe kuna jambo lako huko. Nenda kwa mama mkwe kuna jambo lako huko.